Na kusongesha kilimo mbele ni tufanye mambo matatu ya muhimu. Number one, tupunguze pembejeo, fertilizer na ile mbegu irudi chini, si ndio? Ile fertilizer ilikuwa inauzwa shilingi 7,000, tumeteremsha chini, sasa ni 2,500. Tulikubaliana na nyinyi tuondoe wakora katika biashara ya kilimo. Wale watu walikuwa wameteka nyara mambo ya kahawa. Mnajua kahawa bei yake ilikuwa imeharibika, shilingi 40 kilo moja, shilingi 50 kilo moja, shilingi 60 kilo moja, si ni kweli? Lakini wakati tumeondoa brokers na tumenyorosha ile coffee reforms na tumepatiana leseni, mtu mmoja leseni moja, hakuna haja ya mtu mmoja kuwa na leseni nne. Sababu hiyo sasa kahawa iliyokuwa inauzwa shilingi 60, saa hizi mwaka huu imeuzwa shilingi 110, 120, 130, 140 sehemu zingine. Na mimi nataka niwaeleze wale mko wafanyibiashara na wakulima wa kahawa, muweke kahawa yenu mzuri, kwa sababu sasa tumeweka taratibu ya sawasawa, na nia yetu ni kuongeza kahawa kutoka saizi 50,000 metric tons, tunataka kahawa ifike 150,000 metric tons. Neguo, tunaelewana? Pia watu walikuwa nauza kahawa yao wanangojea miezi 6 kulipwa, si ndio? Sasa tumesema hivi, pale Coffee Exchange tumelete CMA pale, na tumesema Capital Markets Authority isimamie uuzaji wa kahawa. Kahawa ikiuzwa baada ya siku 5, sio miezi 6, baada ya siku 5 cooperative ilipwe pesa yake. Na nyinyi, wacha nitangaze nikiwa hapa Kiambu, wale wanasimamia cooperative, wale wanasimamia cooperative, kwa sababu sasa mnapata pesa siku 5 baada ya kahawa kuuzwa, na nyinyi mchukue siku 5 ingine mulipe mkulima pesa yake, tuache kusumbuana na watu na ukora. Tumekubaliana watu wa Kiambu? Na hiyo ya tatu, muliniambia vile vile tupange mambo ya chai ikae sawa sawa, tusaidie KTDA, na tumesaidia KTDA. Ile mbolea walikuwa wanapatia wakulima na shilingi 5,000, sasa tumeweka 2,500. Pendekezo bunge ili tuondoe ushuru na tuondoe ushuru kwa uuzaji wa kahawa. Tunaelewana? Ama mliambia aje? Si mlisema ninyoroshe kilimo ndio pesa iingie kwa mfuko ya mkulima? Jambo la tatu, bila vile vile tulisema mambo ya elimu, tunataka kila mtoto wa Kenya aende shule na shule iwe na madarasa na walimu. Kwa miaka miwili tumejenga madarasa mpya 17,000. Kwa miaka miwili tumeajiri walimu wapya 76,000, kwa sababu tunajua elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa. Nimetoa 3.